Twende katika mapitio ya magazeti. Nalo gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, gazeti la Mwananchi na gazeti la Mwanaspoti ambalo huandika habari za kimichezo.
Okay, mimi na gazeti la Uhuru, gazeti Tanzania Daima, Nipashe na katika michezo na gazeti Bingwa.
Karibu.
Naam, gazeti la Uhuru katika ukurasa wake juu unasema bunge la nusa harufu ya ufisadi Serengeti. Vigogo wa halmashauri watimuliwa kikaoni, ukurasa wa 6 una habari hii kwa kina. Vigogo KCU kizimbani kwa uhujumu uchumi, ukurasa wa 6 pia. Na wakili wa Mbowe abwaga manyanga, ukurasa wa 6 pia una habari hiyo kwa kina. Kimataifa nasema kamati ya baini dosari sheria itakayoanzisha bodi ya walimu, ukurasa wa 2. UWT ya wacharukia wanaokejeli wanawake, ukurasa wa 5. Na Guterres aongoza mamia kumwaga Kofi Annan, ukurasa wa 9. Na ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Uhuru, Yanga kicheko ligi kuu bara, ukurasa wa 31. Makata sononeka, ukurasa wa 31 pia. Na mashabiki Simba wafura, ukurasa wa 31 una habari hizi za michezo kwa kina. Yanga kicheko, Faraja natumai in-house umeona mashabiki wa Yanga walivyofurahi. Walivyofurahi. Itabidi tumtafute Ben Mwang'onda baadaye.
Tutazungumza naye.
Tuzungumze naye na Nurdin Selemani.
Haya.
Naam, kwako.
Tanzania Daima. Hapana, hii ni gazeti la Mtanzania, sio Tanzania Daima.
Okay, Tanzania Daima ninalo mimi.
Haya. Mtanzania Fikra Kinifu wao wamesema, na habari kubwa iliyopewa uzito hapa ni utata kesi ya kina Mbowe. Ndio habari kubwa. Wakili ajitoa, yeye adai haogopi kufungwa. Kwa maana yake ni Mbowe, na katika picha anaonekana mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, hiyo ni jana, na kuhusiana na mwenendo wa kesi baada ya wakili wao kujitoa, na amesema kwamba kesi hii anaona ile tunaliangalia Tanzania, yani gazeti la Mtanzania na sio Tanzania Daima. Fikra Kinifu yeye anasema kwamba kesi hii inapelekwa faster faster bila kujali kwamba wao ni viongozi, wawakilishi wa chama, wabunge na vitu kama hivyo. Jeshi la Uganda lamwachia Bobi Wine lakini ashtakiwa kwa uhaini. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine inayodokezwa hapa, picha ya polisi ya mponza mwandishi. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Ronaldo ataja sababu kujiunga na Juventus. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Fikra Kinifu. Mbelgiji Simba akubali gwaride la askari wa jela. Na ni hayo. Serengeti Boys Uganda ni vita ya wababe hii leo. Sawa sawa. Habari hizi zinapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Na katika kikaragosi cha Wakudata, Wakudata anasema
Amedata siku zote wewe.
rafiki yake anamwambia nakupa mazoezi ya kuacha ulevi, ya kuacha pombe. So Wakudata anasema kwa nini? Kwa sababu ulevi unaua. So sawa. Sasa Wakudata anasema kuna siku uliona bastola kwenye chupa ya pombe?
Kwa maana hataki kuacha yeye.
This is Wakudata kadata kwelikweli. Haya ni hayo katika gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu.
Okay, gazeti Tanzania Daima sauti ya watu linasema hakimu kesi ya kina Mbowe ashtukiwa, sababu 5 zaainishwa, wakili wao ajitoa. Habari hiyo kwa kina iko kurasa wa 4. Mshirika wa Membe wenzake waachiwa, kurasa wa 5. Magari ya wanafunzi yagongana, dereva afa, ukurasa wa 2. Habari ya kusikitisha kidogo. Shahidi Lucky Vincent aliza watu kortini, ukurasa wa 3. Faraja ya Lucky Vincent haijaisha vizuri, machungwa tujasahau.
Umesemaje hapo?
Shahidi Lucky Vincent aliza watu kortini, kesi bado inaendelea. Na jana Mwanza magari ya wanafunzi yamegongana, dereva afa. Na wakati daktari anasema, anazungumza pale hospitali Bugando, anasema kuna mtoto mmoja amekuja miguu imevunjika yote kwa kumtizama bila kupiga x-ray. Ndio. Kwa hiyo ni habari ya kusikitisha kwa kweli.
Hatari.
Naam, katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Tanzania Daima, Yanga yashinda roho mkononi. Kagere asema nitafunga sana.
Motisha wa IGP kwa askari wa Ikuna RT. Hiyo ni ukurasa wa 23, habari hiyo ipo kwa kina. Na katika burudani anasema Nikki wa Pili aota uraisi, ukurasa wa 21. Faraja.
Mwananchi wameandika wabunge 19 wa Chadema kulinda kura za uchaguzi. Wote watakuwa mawakala katika vituo 19 vya kura za udiwani katika kata ya Kizota, Dodoma. Habari kubwa hiyo iliyopewa uzito.
Ndio.
Na habari nyingine inasema Bobi Wine amwaga machozi mahakamani akosa dhamana. Huyu ni mbunge wa Kyadondo Mashariki nchini Uganda, Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine akiwa chini ya ulinzi wa askari wa magereza wa nchini humo baada ya kufikishwa katika mahakama ya Gulu, Kampala hiyo jana, ambako alisomewa shtaka la uhaini. Haya, na makamu wa rais wa Kenya atajwa kuongoza kwa rushwa. Huu ni utafiti uliofanywa na taasisi ya utafiti ya Ipsos Synovate. Wanasema kwamba William Ruto anatajwa kama mwanasiasa anayeongoza kwa vitendo vya rushwa.
Ruto.
Tayari. Habari kamili katika ukurasa wa 5 utapata kwa kina.
Hatari.
Haya ni maoni ya wananchi kupitia utafiti uliofanywa na Ipsos Synovate.
Ndio.
Wadau wataka marekebisho leseni za walimu. Habari hii tulijadili sana kwamba kuna bodi ya kitaaluma ya walimu inataka kuanzishwa, iko katika level ya mswada ambao unatolewa maoni, lakini yako mengi ambayo wengi wangependa yarekebishwe, na kwa hivyo kuna habari inasema wadau wataka marekebisho leseni za walimu. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Wakili aeleza sababu za kujitoa kesi ya Mbowe. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 4. Ni hayo. Na katika ukurasa wa michezo, ukurasa wa mwisho, gazeti la Mwananchi, Yanga yapiga mtu, Makambo ni balaa. Aha, ndio furaha ulikuwa unaizungumza.
Jana watu wa Yanga wamelala vizuri sana. Yanga jana wamelala vizuri sana.
Kamsikia shabiki mmoja wa Simba anawatania watani wake wa jadi kwamba wametengeneza vilima pale katika eneo lao la Jangwani.
Shabiki huyo anaitwa Bihindu.
Watengeneza vilima.
Yaani ni Simba kindakindaki.
Anapokuwa mshabiki wa Simba anakuwa mkereketo wa Yanga.
Alafu alinifurahisha kwa anaongea taratibu.
Hana haraka.
Basi tu hatukuwahi tukuipata ile clip tungecheza.
Takwimu zaipeleka Serengeti Boys finali under 17. Habari kamili katika ukurasa huu wa 32 gazeti la Mwananchi. Ni hayo kwa ufupi. Asante.
Naam, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii inasema bodaboda sasa kufikishwa kortini kwa kubeba watoto. Ukurasa wa pili una habari hii kwa kina. Faraja, naomba nikuibie hii picha.
Naiona.
Umeiona?
Kisheria naiona pale pia.
Umeiona na pale? Sasa pale unaiona vizuri.
Kisheria watoto chini ya umri fulani, sikumbuki ni umri gani, lakini mtoto hatakiwi kubebwa kwenye pikipiki.
Nikumbushe wazazi au tuba tuamshane usingizini. Hii barabara ya Tabata, maana ndio njia yangu kuu. Mtoto anatoka shule labda yuko baby class ana miaka 2 3. Mama anamwambia bodaboda, mchukue mtoto wangu mlete nyumbani akitoka shule. Mtoto anawekwa mbele, yeye anaendesha bodaboda. Na huwa nakutana na hivyo vitu mara nyingi. Sawa, imefika wakati tuko busy, tuna mambo mengi. Hakuna mtu akwenda kuchukulia mtoto shuleni, unakuwepo kazini, tunafanyaje?
Tunafanyaje?
Unaona wazo la mwisho kabisa ni bodaboda.
Lakini sasa hii hapa, hii mbona sasa imezidi? Au walikuwa wanafanya maigizo?
Ndo sasa kitu kama hicho, yani kwamba wako wengi.
1, 2, 3, 4, 5.
Yes, wanne nyuma, bodaboda katikati na mmoja mbele.
Hii ni zaidi ya mshikaki.
Umeona? Kwa sababu mshikaki hii portion ukiuzwa hizi nyama 7 5,000 unajua. Tunacheka kama mazuri.
Haya.
Haya. Mwandishi wa habari akamatwa kurusha picha ya polisi akilewa. Ukurasa wa 3 una habari hiyo kutoka katika gazeti la Nipashe.
Polisi alikuwa katika sare zake.
Polisi akilewa. Sasa sijaelewa alikuwa na uniform au vipi? Sasa kwa kina ndani ya gazeti la Nipashe
Akiwa hana sare
hakuna tatizo.
itakuwa ni intrusion of privacy.
Yes, si ndio nasema hakuna tatizo, unamuingilia katika yes.
Mambo yake lakini kama ana sare yeye ndio ametuingilia.
Hapo shida ipo. Si ndio nasema hapo shida ipo. Na haya.
Baada ya kufanya kazi ya kutulinda
Sasa inategemea kaipiga hii picha katika mazingira gani.
wanaburudika.
Umeona?
Haya, story hiyo iko kwa kina hapo katika gazeti la
Ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Kampuni Italia yaingia ubia na DIT kuwasuka wanafunzi wahadhiri umeme wa viwandani, ukurasa wa 13. Na mabasi ya wanafunzi yagongana na kuua, ukurasa wa 3. Wakili wa kina Mbowe ajitoa, ukurasa wa 2. Sababu ya kujitoa, gazeti la Nipashe imeandika. Na ukurasa wa michezo katika gazeti hili la Nipashe, Yanga hii yeyote aje, ataka wachezaji kuheshimu wapinzani wao. Kagere anasema nitafunga kila mchezo. Madrid haipoi kwa Mbappe, ukurasa wa 30. Gazeti hili la Nipashe na habari hizo, dondoo za habari za michezo kwa kina.
Mwanaspoti wameandika Makambo aivuruga Simba Sports Club, ajib Kagere, amjibu Kagere kibabe, Yondani aandika rekodi. Haya, Maniu yapata mzuka mpya, alafu Pogba na Fred watakuwa huru kucheza soka maridadi eh? Haya, nyie pigeni kelele, Mbelgiji fresh, maneno yake haya, sindani huyo. Katika ukurasa wa mwisho limeandika gazeti la Mwanaspoti, kumekucha, kimenuka. Vurugu za karibia pale Old Trafford, Jose sasa ahofiwa. Ni hayo ndio habari iliyopewa uzito hapa katika ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti, na nafikia mwisho wa mapitio ya magazeti kwa upande wangu.
Naam, na nikamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti Bingwa, likiwa ni gazeti la michezo hili. Anasema Makambo aliamsha dude, apiga bao la ufundi Yanga ikishinda 2-1 uwanja wa Taifa. Tinoko Kakolanya waonyeshana uwezo bab kubwa. Ukurasa wa 2 una habari hii ya michezo kwa kina. Diamond Rich Mavoko avimbiana Basata, ukurasa wa 13. Klopp ajitosa sakata la Ozil, ukurasa wa 23.
Diamond amefanyaje?
Diamond Rich Mavoko avimbiana Basata. Ndio. Si unajua kinachoendelea?
Wakati fulani tulikuwa hapa na Beti na ikawa imedokezwa story kama hiyo kwamba Richi ajitoa alafu ikakanushwa.
Beti.
Beti akasema huwa yanaanza hivi hivi, inasema alafu inakanushwa alafu inaenda alafu inakuwa kweli. Kwa sababu haiwezekani jambo tu likaibuka tu, lazima kuna element zinazofanana fanana.
Out of nowhere, ndio. Obvious.
Kwa misuli imetunishwa.
Imetunishwa kwamba sasa atuelezane kitu.
Haya, twende.
Ndio. Kagere azua hofu, makocha wamhofia kuwa hatari zaidi ya Okwi Boko. Mbelgiji awapa mtihani Salamba Mkude Kotei, kurasa wa 2 wa gazeti hili la Bingwa. Bosman United ageuziwa kibao, kurasa wa 21. Serengeti Boys kuwawashia moto Uganda leo, kurasa wa 3 wa gazeti la Bingwa una habari hiyo ya michezo kwa kina. Na ukurasa wa mwisho kabisa anasema kimewaka, mashabiki Man United wamgeuzia kibao Ed Woodward. Klopp ajitosa sakata la Ozil, kurasa wa 23. Rooney atabiri Ronaldo kuipa ubingwa Juve UEFA, ukurasa wa 23. Ashley Cole aipa kibarua Chelsea, ukurasa wa 23 pia una habari hiyo kwa kina. Nasema Noah ataja wapinzani wao, ukurasa wa 23. Pogba Baka bado kidogo tu, ukurasa wa 9 una habari hiyo ya michezo kwa kina. Faraja, mimi nimekamilisha mapitio ya magazeti.
Tumshukuru mtazamaji kwa kuwa.
Hilo lilikuwa gazeti Bingwa, gazeti la michezo
Nami nimekuwa na gazeti la Mwananchi na gazeti la Mtanzania, pia gazeti la Mwanaspoti.
Tanzania, nakumbuka. Ndio.
Ndio magazeti nimekuwa nana. Tumefika mwisho wa mapitio magazeti. Kushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Morning Trumpet inaendelea. Punde tutakuwa na mada yetu ya siku.
Kwa nisikae mbali ile mada.
Usikae mbali, inakuhusu.
Ndio. Sana.
Muhimu sana. Tutakwenda mapumziko mafupi, muda mfupi baadaye tutakwenda katika mada zetu. Miongoni mwa mambo ambayo tutajadili pamoja na mbinu za kusuluhisha migogoro. Naam, hayo tutafahamu baadaye zaidi. Asante kwa kubaki nasi.